Karibu tuangalie katika kurasa za mbele magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Agosti 16. Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, nyuma ya pazia, uteuzi wa Samia ndicho ambacho kimeandikwa hapo, na inasema wachambuzi wa siasa na sheria wabainisha sababu za wateule kuwekwa kando au kurejeshwa kwenye uwaziri nyadhifa mbalimbali. Yeye agusia kiapo na kujiongeza. Na ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Haya, zipo taarifa nyingine ikiwemo kinyang'anyiro serikali za mitaa kuanza Novemba 27. Ofisa wa polisi atajwa kumvunja mguu mtuhumiwa. Vipimo 10 mwanaume anapaswa kuzingatia, utavipata hapo. Lakini kubwa, tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024 limefanyika Novemba 27 na wiki moja kabla ya siku hiyo ya uchaguzi ambayo itakuwa kama katikati ya wiki itafanyika ule mchakato wa mwishoni hasa kwa wagombea na mambo mengine.
Ya, lakini unajua jambo hili bado lina mjadala, Hilda. Unafahamu kwamba mabadiliko ya sheria za uchaguzi ambayo yalifanyika hivi karibuni moja kati ya vipengele ilikuwa ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi.
Kusimamiwa na nani?
Sasa wapo ambao wanashangaa kwamba imekuwaje tena bado TAMISEMI inasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, jambo ambalo limefanya hata baadhi ya wadau kwenda mahakamani. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, ACT Wazalendo wanafungua kesi mahakamani kutaka uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe na TAMISEMI. Kwa sababu TAMISEMI, hoja kubwa, TAMISEMI ni sehemu ya serikali, sio chombo huru ambacho kinaweza ikasimamia uchaguzi ambao unashirikisha vyama tofauti tofauti vya siasa ikiwemo chama ambacho kinaongoza serikali. Kwa hiyo huu bado ni mjadala mkubwa licha ya kwamba tunaona hizi ratiba bado zinaendelea kama kawaida, na jana TAMISEMI wametoa tarehe ya uchaguzi ambayo itakuwa ni Novemba 27.
Tutasubiri na kuona pia kile ambacho mahakama itaamua kwa upande huo. Kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele.
Nipashe linaandika uteuzi wa Kabudi na Lukuvi umezua jambo, na kama tunavyofahamu hawa walikuwa ni washauri wa rais katika masuala mbalimbali. Moja akimshauri rais katika masuala ya siasa, mwingine akiwa ni negotiator mkuu kwenye masuala ya mikataba ya serikali. Kwa hiyo wanarejeshwa, na kuna wakati fulani pia rais aliwahi kuambia kwamba wafunde mawaziri wengine. Maanake ni kwamba hawa wanaonekana kama ni senior ministers ama mawaziri waandamizi ambao pengine kutokana na uzoefu wao na usomi wao na uelewa wao wanaweza pia wakawalea hasa hawa mawaziri wengine ambao ndio kwanza wapya katika baraza la mawaziri. Kwa hiyo licha ya kwamba pia kumekuwepo na mjadala kuhusiana na wao kurejeshwa kwenye baraza la mawaziri. Mfano kama Lukuvi alikuwa waziri wa ardhi na tangu alipoondolewa 2022 anarejea baada ya kukaa nje ya baraza la mawaziri kwa takriban miaka 2. Kwa hiyo wapo pia ambao wanahusisha pia uteuzi huu na uchaguzi mkuu ambao unakaribia. Kwa hiyo kumekuwa na mijadala mingi baada ya kuona magwiji hawa wawili wa siasa wakirejeshwa kwenye baraza la mawaziri. Lakini pia kuna uteuzi wa Hamza Johari, wengine pia wakijaribu kunukuu vifungu vya katiba ambavyo vimeeleza vile vigezo vya ili mtu awe mwanasheria mkuu wa serikali anatakiwa awe na sifa gani. Kwa hiyo kumekuwa pia na mitazamo tofauti kuhusu uteuzi wa huyu mwanasheria mkuu mpya wa serikali. Lakini pia wale ambao wameondolewa kwenye baraza la mawaziri, Ummy Mwalimu ambaye alikuwa waziri wa afya pamoja na Angela Kairuki ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii, na wenyewe pia wamekuwa kwenye mazungu, kwenye mijadala ambayo imekuwa ikiendelea. Lakini yote kwa yote tayari wameapishwa mawaziri wapya na rasmi kwa ajili ya kuanza majukumu yao. Lakini ziko taarifa nyingine, watumiaji wa Facebook na WhatsApp, Insta kulipwa. Itakuwaje? Ile iko katika ukurasa wa pili. Wa gazeti. Nafikiri watu watakuwa wanafuatilia wajue watalipwa vipi. Profesa Janabi asema kula milo mingi ni hatari kiafya. Yeye anapendekeza bana ikiwezekana kula mmoja au miwili. Haya bana, baba yake Jamal achomwa kisu ni taarifa nyingine ya kusikitisha kwa wale wapenzi wa michezo. Hapa anamzungumzia Jamal Musiala. Huyu ni nyota wa Barcelona na timu ya taifa ya Spain. Lakini ziko taarifa nyingine kama rushwa ya ngono, wasichana viongozi watishia kuwanyima kura wabunge. Tumeona pia kwenye taarifa yetu hapo.
Wafanya biashara asali watangaziwa fursa soko China. TAMISEMI ya puliza kipenga uchaguzi wa serikali za mitaa. Chadema yaibua minong'ono, na ziko taarifa nyingine pia ambazo ziko hapo, lakini sasa tuhamie gazeti lingine. Sasa ni gazeti la Habari Leo. Kubwa ni Samia asema jiongezeni mtumikie wananchi. Wa Tanzania wafunguka mambo sita dira 2050. Majaliwa aita watafiti wa Cuba kutengeneza dawa. Na ziko taarifa nyingine pia ambapo ziko hapo ikiwemo mpango waja viwanda vya ajira milioni 6. Haya.
Baada ya Habari Leo tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, Zanzibar Leo. Kubwa, Dkt. Mwinyi asema serikali itaendelea kudumisha uhuru wa kuabudu, changamkieni fursa za tamasha la Kizimkazi, Ayuba akisema hivyo. Dkt. Kimaro asema elimu zaidi inahitajika kuimarisha sekta ya mwani, na Dkt. Samia awapa angalizo viongozi aliyowaapisha. Hayo utayapata ndani ya gazeti la Zanzibar Leo.
Na sasa tuangalie Majira ambalo kubwa ni Samia apisha aliyowateua, fichua siri ya mabadiliko, kipenga uchaguzi wa serikali za mitaa nchini chapulizwa. Na ziko taarifa nyingine ikiwemo TRA yatekeleza agizo la rais kukusanya kodi kihalali, kizimbani akidaiwa kubaka na kulawiti wanafunzi watano. Haya sawa. Kwa taarifa nyingine pia ikiwemo mwalimu anayedaiwa kulawiti mtoto wa miaka 7 kizimbani. Asali ya Tanzania yapata soko China. Ukraine yaendelea kusonga mbele ndani ya eneo la Urusi. Wakati Urusi inaishambulia Ukraine, Ukraine nayo inashambulia maeneo ya Urusi. Kwa hiyo vita inazidi kuwa kubwa badala ya kuonekana kuisha. Tuangalie gazeti la Uhuru.
Uhuru inaandika panga pangua ya Dr. Samia yatikisa uchaguzi serikali za mitaa 2024, kipenga cha pulizwa, Dr. Nchimbi aongoza harambee kumchangia Lissu kukarabati gari. Dr. Mwinyi asema serikali inazingatia haki na uhuru wa kuabudu. Dr. Samia ziarani Zimbabwe. Hapo kaka na dada waenda jela miaka 30 kwa kuoana, na kila Alhamisi tarehe kuwasikiliza walipa kodi ni miongoni mwa yale ambayo utapata ndani katika gazeti la Uhuru.
Naam, na tukamilishe na gazeti la Uhuru, tuangalie hali ya hewa ikoje na kisha tutarejea baada ya mapumziko.